Leo kwenye moja kati ya kurasa za mitandaoni, Nay wa Mitego, TrueBoy.
Hii inasema umeona mbu kwenye mgongo wa ex wako, utatumia kifaa gani kumwangamiza? Hii it means huyo mbu: bapa la upanga, koleo, jembe, kipisi cha kuni kilicho karibu na wewe, au kofi la haja.
Utachagua kifaa gani hapo TrueBoy?
Kwa upande wangu mimi hapa kiukweli kabisa, the way nilivyo, huwa naheshimu maex wangu kwanza.
Ehe.
Nishai kuzungumza kauli moja kwamba mwanamke ambaye shai kuwa kwenye mahusiano naye, hata aende akaolewe na nani, hata awe na mahusiano na Bill Gates au kiongozi mkubwa tu duniani, nitakapomhitaji ni simu moja tu anakuja.
Nafikiri haujanijibu bado, utachagua kifaa gani sasa hapo TrueBoy?
Namaanisha kwamba kwa hapa mimi sijaona kitu sahihi cha kutumia kwa ajili ya kumuua huyo mbu. Nadhani kama kuna namna yoyote ile ya kumuua mbu tu bila kumdhuru ex wangu au bila kumfanya ajisikie afeel maumivu, hiyo ndio ingekuwa silaha tosha ya kuweza kumuua huyo mbu. Lakini kwa hapa hizi zote hizi, niseme tu kwa upande wangu hakuna, kwa sababu mimi huwa siachani vibaya na maex wangu.
Sure. Na of course nimekuwa nikisikia sikia kwamba Nay wa Mitego ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiwatetea sana dada zetu, na nakumbuka way back uliwahi kutoa track moja ikizungumzia masuala ya haki kwa wanawake. Hongera sana brother. Sasa zamu ya kwako Mwananzengo, njoo kwenye ukurasa wangu wa Instagram @prafpaparaz, halafu fanya kudondosha komenti yako. Umemuona mbu kwenye mgongo wa ex wako, kumwangamiza ungekuwa ni wewe ungechagua kifaa gani? Chepe, bapa la upanga, jembe, kipisi cha ukuni au unasemaje? Lakini vile vile usiache kunifuata kwenye mtandao wa SoundCloud.